Akaelezea story yake pale jinsi ambavyo alikuwa anachat na Roma. Kwanza mwenyewe anamuita ni uncle. Yes, kwa hiyo kwenye DM ambao alikuwa anachat na Roma akamwambia, mimi bwana nishai kutaka kukamatwa na polisi kutokana tu na kupenda wimbo wako ule wa mathematics na nini. Akaelezea ilikuwa ni harakati za Mwenge wa Uhuru kipindi hicho huko Kibaha, unajua ile ni Kibaha finest. Kwa hiyo wakati wapo huko Kibaha, unajua zile ngoma fulani inapigwa unaikubali na nini. Kwa wakati anataka kwenda kuimba ule wimbo kuonesha kwamba mimi naweza kupita na lyrics za hiyo ngoma, unajua polisi wakawa wanamuattack na nini, lakini hiyo yote ilikuwa ni kujielezea tu kwa mtu mzima Roma ni namna gani ambavyo yeye anamkubali na anamuappreciate kwa kazi zake Roma ambazo anazifanya. And amesema bwana, finally inatoka ngoma, inatarajiwa kuja ngoma collab kati yake yeye Maarifa the Big Thinker and Roma Zimbabwe. Ni msanii
Spotlight.
Maarifa the Big Thinker. Yes, tunamfahamu Maarifa bwana, ni moja kati ya vijana ambao wanapambana sana kuja na vitu vyao vya kitofauti kwenye industry, kwenye mziki wa rap na nini, unajua. Na Maarifa bwana, kupitia mtandao wake wa Instagram ameonekana kuwa excited sana kwa sababu ya collab yake ambayo anatarajia kuja kuitoa, ambayo ameifanya na Roma. Yes, Roma Zimbabwe, Roma huyu huyu ambaye tunamfahamu, na ameshare story ambayo watu wengi tulikuwa hatukuwa tunaifahamu kuhusiana ya yeye na Roma. Unajua ameelezea pale namna gani kwanza inaonekana ni mtu ambaye alikuwa anamuadmire sana Roma, yani kati ya wale role models, unajua kwenye maisha mtu atakuuliza wewe role model wako ni nani kwenye career yako ambayo unaifanya. Kwa hiyo yeye tunaweza tukasema kwamba role model wake alikuwa ni Roma, na akaelezea story yake pale jinsi ambavyo alikuwa anachat na Roma. Kwanza mwenyewe anamuita ni uncle. Yes, kwa hiyo kwenye DM ambao alikuwa anachat na Roma akamwambia, mimi bwana nishai kutaka kukamatwa na polisi kutokana tu na kupenda wimbo wako ule wa mathematics na nini. Akaelezea ilikuwa ni harakati za Mwenge wa Uhuru kipindi hicho huko Kibaha, unajua ile ni Kibaha finest. Kwa hiyo wakati wapo huko Kibaha, unajua zile ngoma fulani inapigwa unaikubali na nini. Kwa wakati anataka kwenda kuimba ule wimbo kuonesha kwamba mimi naweza kupita na lyrics za hiyo ngoma, unajua polisi wakawa wanamuattack na nini, lakini hiyo yote ilikuwa ni kujielezea tu kwa mtu mzima Roma ni namna gani ambavyo yeye anamkubali na anamuappreciate kwa kazi zake Roma ambazo anazifanya. And amesema bwana, finally inatoka ngoma, inatarajiwa kuja ngoma collab kati yake yeye Maarifa the Big Thinker and Roma Zimbabwe. Ni msanii ambaye anampenda, amesema, na amesema kwamba alikuwa anatamani siku moja kuonana naye, na mpaka leo hii pamoja na kwamba kuna ngoma kali ambayo inatarajiwa kuja kati yao, lakini hawajawahi kuonana face to face. Yaani wanaishia tu labda kuwasiliana kwenye simu, kuchat na nini, lakini kuonana ile physically kabisa imeshindikana. Aliandika hivi kupitia mtandao wake wa Instagram, alisema trust the process, kutoka kuwa shabiki tu mpaka kuwa msanii wa taifa zima na zaidi mpaka kufanya kazi pamoja na Uncle Ebra kwenye mabano akaweka Roma. Ni safari ya zaidi ya miaka 13. Kuna siku nitaelezea zaidi, ila kwa sasa mjue tu katika zile kolabo nyingi na kubwa nilizonazo ni pamoja na hii ya mimi na Uncle pale, akamtagi Roma Zimbabwe. Na Roma bwana kwenye comment akaja kucomment kwenye comment section akasema kwamba Kibaha finest, endelea kuishi homeboy, thanks. Na yeye akajibu pale shukran uncle. Kwa hiyo pia kuna kolabo ambayo tunatarajia kuja kuiona kati ya Roma pamoja na Maarifa the Big Thinker. Yo, sasa Maarifa bwana, vipi siku ambayo utakutana na Roma itakuwaje mzee wangu? Si utaweza ukamdandia kabisa ili akubebe. Anyways, all in all, sisi tu tunaendelea kuisubiri hiyo kolabo kwa sababu tunaamini itakuwa ni kolabo kali sana.
Kimya kingi ndio kina kishindo kama hiki flow kujigalagaza madikodiko kama shishi muulize worpa mimi najua mitindo kama rich kiniona mimi umeiona Kibaha ama vipi huku watoto wanaliwa bila mtutu kushikiwa ninapotoka mimi wanauza hadi kuku wa maziwa.
Spotlight. ST Bongo, nyumbani kwanza.